Hali vipi mpendwa mtazamaji, kumradhi wa Undugu TV, naamini ya kwamba uko salama, Mungu amezidi kutembea na wewe. Mimi sina jambo, nashukuru kutokana na upendo wake Mwenyezi Mungu na matendo makubwa katika nafsi yangu ambayo amenifanyia. Ni Mungu mwema, ni Mungu mwenye baraka, ni Mungu mwenye upendo. Na hakika wale ambao wanamtumaini na wale ambao wanatumaini jina lake Yesu Kristo na kumwamini Mungu, Mungu anawafungulia njia na Mungu anawaongoza na Mungu anatembea pamoja nao. Na hakika hawawezi omba kitu na hawawezi kosa kitu, kisa na sababu wameliamini jina lake Yesu Kristo na Mungu anatembea pamoja nao. Naamini uko salama. Mimi nashukuru kwa upendo wake Mwenyezi Mungu katika nafsi yangu. Ni Mungu mwema na ni Mungu mwenye upendo mwingi katika nafsi yangu. Na kualika katika Manyunyu ya Baraka tukapate kusikia kutoka kwa mtumishi wa Mungu jinsi ambavyo Mungu alikuwa ametayarisha mtumishi wake, tukapate kusikia siku ya leo. Naamini ya kwamba tutabarikiwa na neno lake Mwenyezi Mungu. Kabla hujaingia katika shughuli zako, na kuomba wakati huo dakika zako chache tukapate kusikia kutoka kwa Mungu.
Asante sana mtazamaji. Siku nyingine Bwana ametujalia kuwa na uhai. Siku nyingine Bwana ametujalia kuwa katika studio yetu ama TV yetu, na ili tuweze kusemesana kwa pamoja neno lake Mwenyezi Mungu. Haya mambo yote yanagharimu uweza wake Mwenyezi Mungu na nguvu zake Mwenyezi Mungu. Sio kwa sababu yangu ama yako, lakini ni kwa neema tu Bwana ametujalia, na tunamshukuru kwa ajili ya hiyo neema. Nikiomba sana mtazamaji tuweze kushirikiana kwa pamoja wakati huu na tusemesane neno lake Mwenyezi Mungu kwa pamoja. Hebu na tuombe. Uishiaye milele Mungu wetu na Baba yetu, mara tena twalisifu jina lako na kulihimidi. Umekuwa Bwana wetu na Mungu wetu, na hata asubuhi ya leo ni neema tu yako imeweza kututosha. Niendapo kunena ujumbe wako, naomba ukafungue mioyo yetu wote, mimi na mtazamaji, na ili yeye Mwenyezi Mungu Roho yako Mtakatifu yale anakusudia tuweze kuyapokea, Bwana yasiweze kutupita. Mbariki mtazamaji, bariki hata kazi ya mikono yake, bariki yale yote yeye Mwenyezi Mungu yako mbele yake, na zaidi ya yote uwepo wako uandamane naye. Na ni kwa Yesu Kristo tumeomba, amen. Mtazamaji, tutaweza kutoa neno lake Mwenyezi Mungu siku ya leo katika kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 23, tasoma mstari wa 5 na hata wa 8. Na Biblia inasema, mwezi wa kwanza siku ya 14 ya mwezi wakati wa jioni ni Pasaka ya Bwana, na siku ya 15 ya mwezi ule ule ni sikukuu kwa Bwana ya mkate usiotiwa chachu. Mtaila mikate isiyochachwa muda wa siku 7. Siku ya kwanza mtakuwa na kusanyiko takatifu, msifanye kazi yoyote ya utumishi, lakini mtasongeza sadaka kwa Bwana kwa njia ya moto siku 7. Siku ya 7 ni kukusanya takatifu, msifanye kazi yoyote ya utumishi. Kabla hatujasoma katika kitabu cha Kutoka sura ya 12 na mstari wa 8 na 13, ningependa siku ya leo tuongee maana ya maagizo aliyepeana kwa sherehe ya Pasaka Mungu mwenyewe. Jana tuliweza kujua Pasaka.
Ni Mungu, sherehe ya Pasaka ni Mungu mwenyewe alianzisha. Leo nataka tuongee, maana kuna maagizo aliweza kupeana, masharti ya kufuata, sheria. Ni kama huo ndio muundo na mwelekeo wa sherehe ya Pasaka. Na leo ningependa tuangazie maana ya maagizo haya Mungu alipeana. Maana ukisoma na mahali tumesoma katika kitabu hicho cha Walawi 23, unaona Mungu akisema ni lazima watu wakisherekea wale mkate usiyetiwa chachu. Na ni kwa nini Mungu ako specific kwa mkate usiyetiwa chachu? Hiyo ni jambo moja ningependa tujiulize na tuweze kujifunza siku ya leo. Anawaambia siku ya 14 mnapotengeneza sherehe ya Pasaka. Na jana tuliweza kujua yeye ndiye alianzisha Pasaka na yeye akapeana pia maagizo ya Pasaka. Leo tunaangazia maana ya hizi ama haya mambo alisema Mungu ina umuhimu gani na maana gani katika hii sherehe. Tulisema jana wale watu walisherekea kama wanatoka, na ilikuwa siku ya mwisho ili awaondoe katika nchi ya Misri mahali walikuwa wanaishi kama watumwa. Na akasema watengeneze mikate yenye haina chachu. Jambo la kwanza la ule mkate una upekee wake, it is unique, na inaonyesha hata wale watu wanaagizwa watumie kwa Mungu, pia wao wana upekee wake, they are also unique. And it was symbolizing the uniqueness of the Israelites. Huo mkate ulionyesha jambo la kwanza, una chachu. Mikate ingine inatiwa chachu, ni mkate wa kipekee, mkate spesheli. Hivyo ni kumaanisha hata wale watu wanawaangiza watumie ni watu spesheli. Zaidi ya pale, ule mkate, upishi wa mkate wenye hauna chachu, upishi wake ni wa kiharaka sana. Maana ukitumia chachu lazima uweke mahali ule unga ukae kwa muda mrefu ili uweze kutengeneza mikate. Lakini mkate wenye hauna chachu unafanyika na unatengenezwa kwa uwepesi. Na sababu walikuwa waondoke, walikuwa watoke nchi ya utumwa, waliambiwa watengeneze bila chachu. Hata kama hata sherehe zote kwa kila wakati na kwa miaka yote iliyofuata, Mungu aliagiza mkate ule usipate kuwekwa chachu. Na hii ni sababu ya kuonyesha nimesema ni una upekee wake, ni spesheli. Ni mkate wenye hujaongezwa kitu, unaonyesha utakatifu. Ule mkate unaonyesha the purity of this Israel nation, na anataka kuonyesha utakatifu wao kwake ni wa dhamana sana. Hivyo basi akawaambia watengeneze huo mkate, na jambo la kwanza nimesema una upishi wake ni wa haraka sana, maana hakuna process yoyote, ni kutengeneza huo unga na kuunda chakula cha mkate ule kwa uwepesi. Lakini Wenye tutatia chachu utachukua siku, utachukua masaa na ungewaharibia wakati, maana walikuwa wale kama wanatoka. Sababu ya mkate pia wenye una chachu unaangazia Kristo aliyekuwa anatolewa na atakuja kutolewa kama dhabihu ama mkate wa uzima. The same it was symbolizing mwili wa Kristo utakaotolewa kama dhabihu, unao utakatifu ule mwili, ule mwili ni wa kipekee, ule mwili utaleta ukombozi. Hivyo basi ishara ya pili, hata kama wakati ule haikuwa practical, ilikuwa unaonyesha na unatoa unabii wa mwili wa mwanadamu Yesu Kristo mwana-kondoo wa Mungu atakayetolewa kama dhabihu kwa ajili yetu. Na nikitaka kusema wakati waliambiwa watengeneze ule mkate, na nikasema una uwepesi, unatengenezwa kwa haraka. Tukiangalia wakati kama leo, Yesu mwenyewe mwili wake ulitolewa kama dhabihu kwa ajili yetu, na kutengenezwa kwa haraka kwa ule mkate wenye una chachu ni kuonyesha tunastahili kuamua kwa haraka kukubali Yesu Kristo kama mkombozi wa maisha yetu. Wakati ule walikuwa watoke kwa utumwa, ulikuwa uwepesi watoke kwa utumwa, ulikuwa utengenezwe kwa haraka ili watoke kwa dhambi ya utumwa wa Misri. Lakini wakati wa leo inatuangazia jinsi sisi tunastahili kuwa na uwepesi wa kuamua kutoka kwa dhambi na kukubali Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yetu. Ule mkate ulitengenezwa kwa haraka sana, lakini nimesema ni kwa wakati ule. Kwa wakati huu Yesu mwenyewe alitolewa na mwili wake ukawa dhabihu ya kukomboa wanadamu. Basi uwepesi ule wa kuunda ule mkate wenye una chachu kwetu siku ya leo ni kuamua kwa haraka na kukubali wokovu wa Yesu pasipo na kusita. Bwana Yesu asifiwe. Mtazamaji, hii ndiyo ilikuwa ishara na maana ya mkate wenye una chachu. Kuna jambo lingine ukisoma Kutoka kifungu cha 12 mstari wa 8 na hata wa 13. Ukisoma pale Kutoka mstari kifungu cha 12 Kutoka mstari ule wa 8 na hata wa 13. Mtazamaji, naomba tusome pale. Watakula nyama yake usiku ule imeogwa motoni, pamoja na mkate usiotiwa chachu, tena pamoja na mboga zenye uchungu. Kwa nini Mungu anapeana maagizo ya watu wakule wakati ule na kwa ile sherehe watu wakule mboga zenye uchungu? Ina maana yake. Tumejifunza mambo ya mkate, lakini hapa tena tumeongezewa ule mkate wenye una chachu na pia mboga zenye uchungu ama zenye chungu. Na maana yake mboga zenye chungu. Kwa nini Mungu aliagiza Waisraeli wakule mboga zenye chungu? Jambo la kwanza ilikuwa wawe na ukumbusho wa mateso wamepitia Pale Misri. Mboga zenye chungu zilikuwa ishara ya kuwaonyesha mapito magumu ya miaka zaidi ya 400 wakiwa kwa mateso na utumwa. Na akaagiza wazitumie mboga zenye chungu ama uchungu, ishara ya kuonyesha wao wameteseka miaka 400 na zaidi, wameteswa, wamekuwa watumwa, wameumia, na hayo yote watakumbuka hiyo miaka walioharibu na mateso waliopitia wanapokula mboga zenye uchungu. Leo tukisherehekea sherehe zetu za Pasaka, huenda hatutaweka mboga zenye uchungu katika chakula ama yale tunayo yafanya. Lakini cha muhimu ni kujua, na kila wakati unaposherehekea sikukuu ama sherehe ya Pasaka ni kukumbuka mahali Kristo alikutoa katika utumwa wa dhambi, ni kukumbuka yale ulipitia kabla hujaokoka, na iwe ushuhuda wa wokovu wako. Mboga zenye uchungu zilikuwa zinawakumbusha Waisraeli mateso waliopitia, na nimesema ni zaidi ya miaka 400. Kwetu maybe Yesu amekukomboa, amenikomboa. Sisi tuna ushuhuda wa maisha ya mbeleni na jinsi shetani aliweza kututesa. Maana hizi mboga ni ukumbusho wa yale maisha ya mbeleni kabla ya wokovu na mateso tuliyopitia. Je, wewe una ushuhuda wa ukombozi wa Yesu Kristo? Je, mimi nina ushuhuda wa mahali Kristo amenitoa? Maana mboga chungu hapa ni ushuhuda wao jinsi waliteseka wakapitia kwa magumu na Kristo na Mungu akawakomboa. Kwetu Yesu aliangikwa msalabani na ili atuokoe na aokoe nafsi zetu kupitia kwa damu yake. Je, tuna ushuhuda wa mahali Kristo ametutoa? Tunaweza sema kabla tujaokolewa na Yesu kupitia kwa damu yake kwa msalaba, haya yalikuwa maisha yetu na yalikuwa magumu. Tuna ushuhuda wa magumu yale tumeokolewa kwayo na Yesu Kristo. Hawa waliambiwa kule hizi mboga ngumu chungu kwa ajili ya mateso waliopitia. Wewe una ushuhuda mahali wokovu wa Yesu umekutoa. Unaposherehekea sikukuu ya Pasaka, jambo la kwanza na la muhimu ni kuwa na ushuhuda mahali Kristo amekutoa. Ukombozi wake umekufaidi na nini, na utofauti wa sasa na siku za mbeleni. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine na agizo lingine Mungu alipeana mahali tulisoma Kutoka sura ya 12, Mungu aliwaambia wanaposherehekea Pasaka wale ile chakula ama hiyo Pasaka ama hiyo sherehe walifanye kama wamesimama na wako tayari na wamevaa mavazi yao. Nilisema tukiongea juu ya mkate, ulikuwa ni mkate unatengenezwa kwa uwepesi. Wakati huu wanaambiwa wanapokula hii Pasaka, wakati walikuwa pale Misri, wakule kama wamesimama, wamevaa mavazi yao na wako tayari kuondoka. Jambo la kwanza, kula kama wamesimama, walionyesha imani yao na Mungu. Wamekuwa pale kwa miaka mingi, lakini wameahidiwa ukombozi na wametangaziwa ukombozi kupitia kwa Musa.
Maana wameambiwa wataondolewa na kupelekwa kwao. Hivyo basi kusimama na kula kama wamesimama, kuvaa mavazi yao, kuwa tayari kuondoka, ilionyesha imani yao katika Mungu wao. Imani ya kuambiwa, na usione kama ni jambo rahisi. Walikuwa kwa utumwa miaka 400. Wengi wamezaliwa pale, wengi wamekaa pale, lakini ujumbe ukawafikia, mtaondoka huku siku ya leo, be ready. Na wakaamini. Hiyo imani ndio inaonyesha, na kuambiwa kule wakisimama ni kuwa na imani, we are ready to go. Tumeamini jinsi tumeambiwa, tumeamini maneno ya aliyetumwa na Mungu kwetu, tumeamini neno lake Mwenyezi Mungu. Na hiyo ilikuwa ishara ya kuonyesha wameamini yale wameambiwa. Tukiongea siku ya leo, hiyo ilikuwa Pasaka wakiwa Misri. Leo tuna Pasaka na tunangoja kusherehekea, na kila mwaka tunasherehekea Pasaka. Lakini swala ni je, wakati Kristo aliangikwa kwa msalaba, ishara ile damu tulisema ya kondoo pale Misri ilipakwa kwa milango. Yeye alitolewa kama dhabihu aokoe mwanadamu. Alipoangikwa kwa msalaba alikufa, akafufuka na akapaa mbinguni. Na yale alituachia ni atarudi kuchukua kanisa. Je, jinsi wale waliambiwa na wakawa ready kutoka, sisi anaporejea na tunapomngoja, are we ready? Mimi na wewe mtazamaji, tuna uhakika akifika jinsi walisimama na wamekuwa wamejiandaa na wamevaa mavazi na wamekula kwa haraka, wametengeneza chakula cha wepesi ili waondoke. Kristo hakirudi mara ya pili, atakupata wewe uko tayari kama wao. Atanipata mimi kuwa tayari jinsi hawa walikuwa na imani. Musa ametumwa atuambie tutaondoka, hivyo basi tutakula hii chakula kama tunasimama, maana tunaenda. Yesu Kristo akatolewa kama hiyo dhabihu, kaangikwa kwa msalaba, akafa, akazikwa, baadaye akasema naenda mbinguni na kwa muda mfupi nitarejea kuchukua kanisa. Swala ni je, mimi niko tayari? Swala ni je, wewe uko tayari? Anaporejea atakupata una imani kama hawa waliambiwa na Musa, tunatoka Misri siku ya leo, na wakajiandaa. Wewe una imani jinsi tuliambiwa na maandiko, Yesu anarejea na akikuja atakupata ukiwa tayari, atakupata ukiwa na mavazi ya kwenda mbinguni, atakupata wewe umejitayarisha kupelekwa mbinguni. Hilo ndio swala kuu. Jambo lingine lilikuwa mikononi wameshika pimbo. Jambo la kwanza kwa hili pimbo inaangazia ushindi. Wameshinda, wametolewa kwa utumwa, wameshinda. Na yale yote pia watapatana nayo kutoka hapo kwenda na mbele, pia watayashinda. Na hiyo ndio ilikuwa ishara ya pimbo. Jambo la kwanza, wao wameshinda. Miaka 400 wameondolewa kwa utumwa. Na pia inaangazia yale watakutana nayo kwa njia ama kwa mapito, pia watashinda. Na hii yote tuliweza kuiona hata wakati walitoka wakiwa pale kwa kwa nyika na kule walipitia kote, walionyesha kila wakati wanaposhindwa Mungu alikuwa anaingililia na wanashinda. Bwana Yesu asifiwe. Pale tunapoangalia, waliambiwa mikononi fimbo zao washike. Jambo la kwanza nimesema ni kuonyesha ushindi, na kweli walishinda. Na jambo la pili ni kuonyesha hata yale watakumbana nayo kwa njia na mapito, pia watashinda. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa mpaka wale waliweza kufika Kanaani. Mungu hakushindwa, aliwatetea hata wakikumbana na hiki akawatetea mpaka wakafika mwisho. Je, sisi siku ya leo tuna ushujaa wa kupigana na yale tunakumbana nayo? Tuna ushujaa wa kushinda vita vyote vya shetani. Tuna ushujaa wa kushinda vita vyote vya kiulimwengu. Tuna ushujaa kama hawa, maana waliambiwa wawe wamesimama wakila, they were ready. Zaidi ya yote, fimbo mikononi, ishara ya ushindi. Sisi tukikubali Yesu Kristo awe mkombozi wa maisha yetu, bila shaka tutakuwa washindi. Bila shaka atatuwezesha yale tutakumbana nayo na kukutana nayo kwa mapito yetu kuyashinda na kuhesabiwa washindi. Mungu alipeana maagizo, mkate wenye hauna chachu utumike. Nimesema una uwepesi wa kutengenezwa. Zaidi ya wote ulikuwa unaangazia mwili wa Yesu utakaotolewa kama dhabihu. Na hapo unaonyesha pia uwepesi wa kukubali huyu Yesu akuokoe. Mboga chungu ni ushuhuda wa yale umepitia kabla hujaokoka. Tumeambiwa tukule kama waliambiwa kule kama wamesimama na wamevaa mavazi. Are we ready kumngojea Kristo atakapokuja mara ya pili kwa ajili ya kanisa? Fimbo mikononi, ushindi, ishara ya kushinda yale yote tutakayoyapitia. Na hayo ndio walikuwa maagizo ya Mungu aliwapea Waisraeli kwa ajili ya sherehe ya Pasaka. Na tumeongea jinsi hata kwetu itakuwa applicable. Unaposherehekea Pasaka mwaka huu, iwe kumbukumbu kwako kuna mkate wenye una chachu. Unahitaji wewe kuangazia mwili wa Yesu uliotolewa kwa ajili ya dhambi zako. Unaangazia uwepesi wa kukubali Yesu awe mwokozi wa maisha yako. Mboga chungu, uwe na ushuhuda, nilitolewa pale wapi na Kristo. Vaa mavazi, kula kama umesimama, kuwa tayari kumngoja Yesu kwa ajili ya kukujia kanisa mara ya pili. Fimbo mkononi, ushindi wa wokovu. Bila shaka tutakuwa watu wa kupendeza na tutakuwa watu wa kusherehekea Pasaka jinsi ipasavyo. Bwana akubariki mtazamaji, na Bwana alibariki neno lake. Amina. Nimeshukuru sana mtazamaji kwa ajili ya kuwa nami kwa ile neno na mafundisho yote tuliyopewa na Roho Mtakatifu, na kuomba tuweze kusemesana sala ya Bwana na kuomba kwa pamoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo, na kushukuru na kuhimidi. Umekuwa mwaminifu kwetu, umenena nasi na yale yote Uliweza kuagiza Waisraeli wafanye kwa ajili ya Pasaka na sherehe hilo. Tumeweza kuiangazia na kuiangalia katika maisha yetu hata siku ya leo. Bwana, tunakuomba asubuhi ya leo, yale tumeweza kuyatambua Bwana, ukatuwezeshe kuyashika, na kila wakati tunaposherehekea Pasaka Bwana, tujue ina kusudi lako. Bwana, tunakuomba kama watumishi wako na kama wana wako, tusamehe dhambi zetu, na zaidi ya yote Roho wako Mtakatifu azidi kutufundisha neno lako, na ni kwa Yesu Kristo tumeomba, amen. Basi mtazamaji, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe nawe, akizidi kukuinua na kukubariki. Amen.
Neno lake Mwenyezi Mungu kwa njia ya kupendeza, njia spesheli limetujia. Naamini ya kwamba neno hilo utakuwa na mazao ya 30, 60, 90 na hata asilimia 100 hata na zaidi. Kutokana na neno hilo mimi nimejengeka kiroho na nikaamini ya kwamba jina la Yesu ndilo jina pekee la kuliamini. Jina lake Yesu ndilo jina pekee yake la kuweza kuongoza maisha yetu na la kuweza kuongoza hata nafsi ya kila moja katika ukuaji wa kiroho.